E bwana, hii ni balaa tupu, hili ni balaa zito, kwa sababu lililo happen bwana limeweza kumgusa moja kati ya watu ambao ni masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, na of course wamezidi kupata attention kubwa sana kila siku. So office bwana, kadri ambavyo anazidi kukua ndivyo ambavyo pia idadi kubwa watu wanazidi kumtafuta na kutaka kumjua na vitu kama hizo. So it means all the time bwana anakuwa ni mtu ambaye yuko on trending kwa kiasi kikubwa sana. So chochote ambacho kinakuwa kina happen juu yake obviously bwana kinakuwa kinapata attention ambayo sio ya kawaida kwa asilimia kubwa sana. So huyu ni mmoja kati ya superstar ambaye anatokea hapa 255, na of course kiwanda cha music kimekuwa kikitambua ule ubora wake mkubwa ambao yuko nao, na obviously bwana amekuwa akitoa muziki ambao ni grade A, naweza nikasema, na idadi kubwa watu imeonekana ikiwa na vibe katika level ya hali ya juu sana, na ikizidi ku appreciate kile kitu ambacho anakuwa anakifanya kila siku. So huyu anazidi kuonekana bwana ukubwa wake pia katika engo ya music, kwa sababu unaona muziki anao produce unazidi kupendwa kila siku, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know kwamba Diamond Platnumz right now bwana amezidi kuwa ni goti mkubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia engo yake ya music imezidi kuonekana bwana imeweza kufungua milango mizito sana. Kumbuka kwamba vitu vingi anavyovimiliki, basi kipato kikubwa bwana kimeweza kuanzia kwenye muziki wake, ambao huu bwana ndio ambao umefungua milango mikubwa yeye kuweza kufika katika level za hali ya juu, lakini pia kuweza kuhakikisha bwana amejitengenezea mazingira ya yeye kuweza kuhakikisha bwana anaendelea kutengeneza ugali wake ambao huu bwana unaenda kumfanya pia ajikute bwana yuko katika level ya hali ya juu sana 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 sana, na kujikuta biashara nyingi ambazo anazi own, iwe ni media, iwe ni betting platform, iwe ni product mpya ambayo anataka kuirelease, iwe ni vitu vyake real estate, mijengo na vitu kama hizo, vinaonekana kabisa reason kubwa kuweza kuvipata basi si wengine bali ni katika, naweza nikasema sasa mziki wake ambao huu umekuwa ni kama vile uti wa mgongo kwenye lifestyle yake au kwenye maisha yake kwa namna moja ama nyingine. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuhappen ambayo of course imeweza kumkuta. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz hayupo kipande cha hapa 255, yuko kipande cha South Africa kule akiwa ameenda kwa ajili ya kukutana na familia yake, kwa sababu kuna watoto wake ambao wanapatikana kule, especially ambao aliweza kuwapata na moja kati ya mzazi mwenza kipindi ambacho alikuwa kwenye dating kipindi cha way back sana, na akaweza kupata zawadi ya hawa watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na of course imezidi kumuinspire kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufeel kwamba yeye sasa amekuwa ni baba, so obviously inabidi ya contribute kila kitu 100% kama baba, na aweze kupambania familia yake iweze kuishi katika mazingira ambayo ni bora zaidi, sio kama yale ambayo yaweza kupitia way back kipindi ambacho yuko na mama yake katika hardship life, katika mazingira ambayo alikuwa ni magumu sana. Kitu ambacho alikuwa anaamini tu ni katika kipaji chake kwamba hichi ndicho ambacho kitakuja one day one time kuweza kubadilisha maisha yake kimazima kabisa na kumfanya kuwa ni mtu ambaye ni wa kitofauti zaidi katika level ya hali ya juu. So obvious bwana amekuwa akipay attention sana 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 kuweza kuhakikisha pia watoto wake bwana wanakuwa wanaishi maisha ambayo ni ya ndoto yake alikuwa na wish kuweza kuona wao wanaishi, japokuwa hahitaji kuwa wawe comfortable sana. Mwisho wa siku pia na wao waweze kutimiza ndoto zao kubwa ambazo wako nazo za kuweza kuendeleza pale ambako yeye ameishia kwa kuweza kufika level za juu zaidi na zaidi, na hicho ndio kitu ambacho amekuwa akiwish kutaka kukiona mara moja au mara mbili kwa hao watoto ambao ameweza kuwapata, iwe kwa Zari the Boss Lady au kwa Tanasha Donna, ambako huku ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. So kuna issue ambayo imekuja kuhappen na hii imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu tumekuwa tukiwaona wakiweza kulink up na watoto wake wakiwa katika vibe ya hali ya juu sana, Diamond Platnumz na watoto wake. Lakini pia ukiachana na hivyo pia tumemwona Diamond Platnumz akiwa yuko na huyu naweza nikasema mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Wanakutana kwa ajili ya kuendelea kushare baadhi ya vitu viwili vitatu, mwisho siku wajue namna gani ya kuzidi kuwalea watoto wao katika namna bora zaidi, kwa sababu generation ya sasa hivi imekuwa ikionekana ikimess up kweli kweli, kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ikiathiri pia watoto kwa kiasi kikubwa sana. That's why Diamond Platnumz sometimes huwa anahitaji kuweza kuona watoto wake bwana wanakuwa wanaangalia kitu gani hasa kwenye mitandao ya kijamii, especially kama mama mzazi ameweza kuwazawadia, alimzawadia mtu kama Tiffah siku ya happy birthday yake iPhone 15. So hii inamaanisha kwamba kuna kitu kikubwa ambao ni riski kweli kweli, mtoto wake ana uwezo wa kukutana na vitu ambavyo ni vya ajabu, pia vikaweza kuharibu pia ile tabia yake ambayo alikuwa nayo kipindi cha way back na vitu kama hizo. So kuna attention kubwa sana ambayo anatakiwa awe anawapa hawa watoto, mradi tu aweze kuwaepusha na changamoto hizo za kuweza kukutana na vitu ambavyo ni ndivyo sivyo kwa namna moja nyingine, ambavyo vinaweza vikaleta madhara pia kwao binafsi, lakini pia katika Ndoto zao ambazo wanakuwa nazo washindwe kuweza kuzitimiza kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya hivi vitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hichi ambacho kimehappen bwana kinaenda ku raise up attention kubwa sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na mpenzi wake ambaye anapatikana hapa 255, lakini hajaweza kufanikiwa kuweza kushuka naye kipande cha South Africa kutokana na majukumu pia ya kazi, kwa sababu right now yupo kwenye kufuatilia project yake ya album ambayo anahitaji iweze kukamilika ili mwezi huu iweze kutolewa na watu waendelee kupata burudani na vitu kama hizo. So kwa Diamond Platnumz kuwepo kule South Africa bwana, ameweza kupata zawadi kutoka kwa Zari the Boss Lady, ambayo hii ni zawadi ya mafuta ambayo of course ambayo imekuja kuonekana kwamba dhahiri shahiri bwana imeweza kumharibu sura yake na kuweza kumweka katika mazingira kama haya, kwa sababu sio kila kipodozi ambacho unakuwa unatumia wewe kinaweza kumfaa pia mtu mwingine, kwa sababu tuna tofauti ya ngozi na kila ngozi na mahitaji yake na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kimeweza ku happen, japokuwa Diamond Platnumz amekuwa akihitaji kuweza kuzingatia sana mwili wake imradi, kwa sababu ni superstar mkubwa, so obvious it means muda wote bwana chochote huwa kinaweza ku happen, so it means anahitajika kuwa na muonekano bora muda wote ule, kwa sababu yeye ni superstar. So at the end of the day bwana, issue hii imeweza kuzua gumzo kwelikweli baada ya Diamond Platnumz kuweza kutumia mafuta hayo bwana ambayo ameweza kupata kwa mzazi mwenza huyu Zari the Boss Lady na kujikuta ameweza kumletea madhara haya ambayo of course amezidi kumpa hofu kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.